Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa KVZ Online. Kama unavyoweza kujionea kwamba tukiwa tupo ndani ya hospitali ya Mnazi Mmoja, tukiwa tunafahamu fika kwamba leo tunaanza rasmi zoezi letu la wiki ya KVZ ya upandishwaji wa bendera ndani ya kikosi cha Valantia Zanzibar. Tutaweza kuona wapiganaji wa kikosi cha Valantia Zanzibar pamoja na maafisa wakiwa wanafanya usafi sehemu mbalimbali. Kama tukiwa tunaona kwamba sasa hivi wakiwa tumeweza kufika hapa, tuweze kuziangalia pirika za hapa na pale za usafi katika hospitali yetu ya Mnazi Mmoja.
Ni wanajeshi la KVZ tunaipandisha bendera ipepee kote nchini, kikosi chetu kukiwakilisha. Ni wanajeshi la KVZ tunaipandisha bendera ipepee kote nchini, kikosi chetu kukiwakilisha. Wabariki askari wake wawe na
Tukiwa tunaendelea na usafi ya wiki ya maadhimisho ya upandishwaji wa bendera ya kikosi cha Valantia Zanzibar, tupo katika mjengo wa watoto yatima Mazizini hapa. Tunaweza kuwaona wapiganaji wa kikosi cha Valantia Zanzibar pamoja na maafisa wakiwa wanaendelea kufanya usafi katika eneo hili. Wacha tuweze kuangalia jinsi wanavyokuwa wanafanya kazi.
kilisha. Wabariki askari wake wawe na umoja, upendo na furaha. Ewe Mungu tuzidishie, tuwe na utii, nidhamu na ushujaa. Jukumu letu la KVZ kuhakikisha amani imetawala, pia ulinzi wa viongozi wetu.
Tukiwa tunaendelea na zoezi letu la usafi, kama unavyoweza kujionea, tukiwa tupo katika eneo la wazee. Hapa wanaishi wazee ama watu wazima, lakini pia kikosi cha Valantia Zanzibar katika kupelekesha zoezi lake la upandishaji wa bendera katika wiki yetu hii ya upandishaji wa bendera, tumeamua kuweza kufika hapa kuweza kufanya usafi katika maeneo haya. Tuweze kuangalia wapiganaji na maafisa wa kikosi cha Valantia Zanzibar bado wakiwa wanaendelea na zoezi la usafi katika eneo hili la kwa wazee.
Ni wanajeshi la KVZ tunaipandisha bendera ipepee kote nchini, kikosi chetu kukiwakilisha. Ni wanajeshi la KVZ tunaipandisha bendera ipepee kote nchini, kikosi chetu kukiwakilisha. Wabariki askari wake wawe na umoja, upendo na furaha. Ewe Mungu tuzidishie, tuwe na utii, nidhamu na ushujaa. Jukumu letu la KVZ kuhakikisha amani imetawala, pia ulinzi wa viongozi wetu, kuimarika na kuwa imara. Ni wanajeshi la KVZ tunaipandisha bendera ipepee kote nchini, kikosi chetu kukiwakilisha. Ni wanajeshi la KVZ tunaipandisha bendera ipepee kote nchini, kikosi chetu kukiwakilisha. Wabariki askari wake wawe na umoja, upendo na Ushujaa, jukumu letu la KVZ kuhakikisha amani imetawala, pia ulinzi wa viongozi wetu, kuimarika na kuwa imara. Ni wanajeshi la KVZ, tunaipandisha bendera ipepee kote nchini, kikosi chetu kukiwakilisha ni wanajeshi la KVZ, tunaipandisha bendera ipepee kote nchini, kikosi chetu kukiwakilisha. Wabariki askari
Baada ya kumalizika zoezi la usafi na zoezi la upandaji wa miti, kikosi cha Valantia Zanzibar kuendesha wiki yake moja ambayo iliweza kubakia kuweza kuipandisha bendera ya kikosi cha Valantia Zanzibar. Pia iliweza kutoa msaada kwa wazee ambao wanaishi katika nyumba za wazee hapo Sebleni, lakini pia waliweza kutoa msaada katika nyumba ambayo wanaishi watoto yatima huko Mazizini.
Kwa hiyo sisi tunawashukuru kwanza kwa kutukubalia kuja hapa, lakini pili, naamini hapa mnapata malezi mazuri kwa sababu mko pamoja. Sasa hichi kidogo tutachotoa ndio uwezo wetu, lakini hatutoishia hapa. Tunataka kupanga program, ikikamilika tutamwambia mkuu wa kituo, maana kila mwezi tuwe tunakuja kufanya usafi. Tunahisi hiyo itasaidia, kwa sababu kuja tu mara moja ukakaa miaka mmoja hujaja, manake sio sahihi sana. Kwa hiyo tunatarajia kila mwezi tutapanga programu nzuri, tutakuwa tunakuja kufanya usafi. Kwa hiyo mkuu wa kituo tunawashukuru sana kwanza kwa kutukubalia, kwa sababu ungeweza kusema mimi sitaki hapa msije, na sisi tusingekuja, lakini kwa kutukubalia tunashukuru sana. Lakini pia hawa ni wazee wetu, tunapaswa tuangalie kwa macho mawili, kwa sababu na sisi pia tunaelekea huko kwenye uzee. Tuwatunze kama walivyotutunza sisi, leo tukaonekana vijana, tuna shababi, kwa na wao tuwatunze kwa sababu wanahitaji malezi yetu kwa sasa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, wazee naomba tuwakabidhi vile vifaa ambavyo tumekuja navyo.
Na mie nikushukuruni kwanza kwa makusudi kuja kamati yako hapa, tukaratibu, tukapanga, tukasema mahitaji yetu, walikuwa hawajui, tukawaambia na tukawapa rai, wameikubali kwa lengo la kufanikisha. Ilikuwa ni usafi tu, lakini kwa sababu kwa nini siweke kumbukumbu? Kuna mmoja akasema, tuna askari wetu hapa KVZ wanapokuja shift, kwa nini wasiwe ile miti yetu wanaitizama? Tukasema tutashirikiana, tutaandaa utaratibu maalum. Lakini na mimi nakupongeza sana kwa uamuzi wako kusema kwamba angalau kila mwisho wa mwezi kuja hapa kwa ajili ya kutusaidia usafi. Eneo letu ni kubwa, nguvu zetu wafanyakazi ni ndogo ukilinganisha na mazingira yetu. Naona? Kwa hivyo sisi wakati wote, saa yoyote, tuambie tu kesho kutwa tunakuja, iwe siku ya kazi sio siku ya kazi. Mshakuwa wenyeji maeneo mnayo. Isitoshe tuna askari wenu hapa, tunao, tunaishi nao kwa shida na raha, tunashukuru, tunafanya kazi nao vizuri.
Ni wanajeshi la KVZ, tunaipandisha bendera ipepee kote nchini, kikosi chetu kukiwakilisha ni wanajeshi la KVZ, tunaipandisha bendera ipepee kote nchini, kikosi chetu kukiwakilisha.
Tunakushukuruni kwa kutoka huko mkaja mkatukagua wazee wenu, Na Mungu akupeni kheri, akuondonieni shari, akupeni baraka, twende nyuma na kaskazini na kusini. Mungu atupe uzima, wazee mutulee salama, mutukumbuke leo na kesho na siku nyingine. Ya Rabbil Alamina, inshallah Mungu atatusaidia kwa kipindi hichi, kwa pindi hizi.
Naomba nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kukushukuruni uongozi wa KVZ kuja hapa katika kituo chetu cha wazee kwa lengo la kufanya usafi pamoja na kuwajulia hali wazee, ikiwemo na kukabidhi zawadi kwa wazee, vyakula, vifaa vya kufanya usafi na kuwafariji. Tunakushukuruni sana, tuko pamoja, tutashirikiana na nyinyi kwa namna moja ama nyingine, na tunaahidi vifaa vilivyokuja vitatumika kama vilivyokusudiwa. Asanteni sana.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tokea asubuhi na mapema tulipoanza zoezi letu katika hospitali ya Mnazi Mmoja, lakini pia tuliweza kufanya usafi katika nyumba za wazee sebleni, lakini pia katika nyumba ya watoto mayatima Mazizini. Wako Abdulatifu Abdallah, habari na picha, KVZ.